Mtazamaji wa MCL Digital, unafahamu maisha ya wakazi wa Kimara Stopover ambao nyumba zao zimebomolewa na wakala wa barabara nchini TANROADS kwa lengo la kupisha utanuzi wa barabara ya Morogoro. Ungana nami Jacqueline Masinde katika makala hii fupi inayoelezea hali halisi ya wakazi hawa. Za jioni za
Salama kabisa, habari ya kwako mwenyewe?
nzuri kabisa. Naona mko hapa sasa hivi nyakati za usiku, kwa nini?
Tupo kwa sababu ya zoezi hilo walilofanya la kubomoa bomoa, na wametubomolea wakati hatujajipanga popote. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kukaa ili tupate msaada mwingine siku za mbele, ili tujue tunafanya nini.
Nasikia mnakesha mkiota moto. Hili swala lina
Sio kukesha kuota moto, tunakesha na kulala. Hapo moto tunaosha tu, tunakesha tu kwa ajili ya hii baridi na nini, lakini baada ya hapo tunaona hapo tulipofika hapo ndio tunalala.
Kuna baadhi wanasema kwamba mnawasha moto kwa sababu ya kuhofia usalama, kwa sababu eneo hili pia lina
Hilo ni mojawapo kwa sababu lina kiza na lina vibaka wengi. Kwa hiyo ni moja kati ya hizo harakati tunazozifanya hapa.
Nataka kujua maisha yenu yataendelea kuwa hivi hivi au mna mpango mwingine wa kuendeleza maisha kuondokana na
Sisi kwa mpango wetu wa binafsi hatuna uwezo huo. Kwa hiyo tunakaa tunasikilizia litakalotokea mbele ndio hilo hilo, lakini kwa uwezo wa kuweza kunania hapa hatuna.
Nataka kujua kuhusu swala la usalama kwa sasa hivi ukoje, na nyakati za usiku mnalala nje.
Yaani usalama wa kubahatisha dada, usalama wa kubahatisha kama unavyotuona, na hatuna ulinzi wowote. Kwa hiyo tunabahatisha na Mungu mwenyewe anatusaidia.
Na naongea kwa niaba ya shemeji yangu Adam Mbonde ambaye baada ya bomoa bomoa, yani amekuwa ameshindwa kujieleza. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kumuelezea hii habari ya bomoa bomoa. Kiufupi tu ni kwamba mazingira ambayo tunaishi nayo hapa sasa yameshakuwa magumu. Hatujui kwamba tunaishi vipi. Hapa tulipo na tuona tumekoka moto, ndio tunalinda mali zetu ambazo ziko hapa. Ujumbe huu ungeweza kufika kidogo, ungeweza kutusaidia serikali. Sisi tuna makaburi huko nyuma, na makaburi yamezikwa, amezikwa mkwe wangu mimi mwanamke na shemeji yangu wa kike na shemeji yangu wa kiume. Sasa hayo makaburi tutayapeleka wapi wakati hali yetu ndo kama hii sasa hivi? Na hapa ndipo ambapo eneo ambalo tulikuwa wamewekeza hawa wakwe zangu kwa ajili yoyote atakayofanya nini.
Askari mnao wengi,
Ni eneo kubwa sana, ndio maana tukaamua kuhifadhi miili ya wakfu wao.
askari mnao wengi.
Lakini leo hii serikali mpaka sasa hizi tulishapeleka malalamiko, lakini hatujapata jibu jinsi gani tutaweza kuwapeleka wakfu. Unajua kuna kitu kimoja tu, sawa, si tutahama, lakini je, wale watu watakwenda wapi? Hivi kama hivi unavyotuona tunakesha hapa, mali zetu ziko nje, sisi wenyewe pale tunalala nje,
Hatujui pa kwenda.
hatujui pa kwenda sisi eh? Na Jumatatu anatuambia kwamba wanakuja kumaliza maliza kila kitu, wanachukua mita zao 120,
Na moja na 27.
121.7 07 manake. Sasa kwa kweli hali ni ngumu sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo na Mama Halima Ramadhani ambaye analala usiku na watoto wake hapa. Yeye atatueleza mengi zaidi kuhusiana na hali hii alionayo kwa sasa baada ya nyumba yake kubomolewa.
Nafunika wajukuu zangu ili wapate kupumzika wa kulala, kwa sababu sina mahali pa kwenda. Alafu mimi ni mjane na nimeanza kukaa hapo Kimara tangu mwaka 72. Niko hapa na watoto wangu, ndipo nilipopata watoto wangu na maisha yangu yote.
Bahati mbaya mwenzangu ametangulia, ndiye ameniacha. Maafa yamenikuta haya, sina chochote nilichokitoa ndani ya nyumba.
Mama, nilitaka kujua siku ambapo nyumba yako ilibomolewa ulikuwa wapi?
Rudi natazama hivi naona umati. Sasa kuna nini? Wakanambia bomoa bomoa. Sasa naenda nakazana na mwendo nifike nyumbani pale. Fika nyumbani kugeuka hivi naona maaskari wameshika fimbo na bunduki, wanaambia toka toka toka. Nyinyi si mnasema kesi iko mahakamani. Kwa kweli niliwahi kukimbia tu mimi. Kwa wakawa wameshaingiza ile dalao. Kubomoa nyumba yangu ya kwanza, kubomoa nyumba yangu ya pili. Basi mimi sikuwa na uwezo wowote. Nikashukuru Mungu nikabaki mkiwa kama mnavyoniona mpaka sasa hivi hapa.
Kwa hiyo mama, katika bomoa bomoa hiyo hukubahatika hata kuambulia kitu chochote kwenye nyumba yako?
Sikuokoa chochote mama yangu. Sikuokoa hata kitu kimoja.
Okay. Kwa sasa unaishi wapi na una watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Mimi nina watoto wangu watatu, wajukuu zangu wako 8. Kwa hiyo ninaishi katika maisha ya kubahatisha. Kama hivi nilikuwa naona natoka huku kuwalisha watoto chakula, ni jamaa ameniambia walete watoto wapate chakula. Kwa hiyo ndivyo maisha yangu naishi ya kubahatisha tu. Na watoto ndio wanasoma. Siku iliyotokea tokeo hiyo hawakwenda shule kwa daftari, kila kitu kilisagwa sagwa humo ndani. Kwa hiyo naishi maisha ya kubahatisha tu, hayana uhakika.
Labda una biashara yoyote ambayo unajishughulisha nayo kwa sasa?
Mimi nilikuwa nafanya usafi wa barabarani kwa Mama Nima.
Kwa Manima.
Lakini nilipopata ajali niligongwa na gari, ndio nikaa nimebaki huko nyumbani.
Uligongwa na gari lini?
Niligongwa na gari mwaka jana. Kwa hiyo nilipogongwa na gari mwaka jana, nikafungua kijibiashara kidogo, nilikuwa nauza chai na mandazi. Ndio nilikuwa najikimu mahitaji yangu. Kwa hiyo hata sehemu yangu ya biashara pia ndio hiyo yote waliokuwa wameivunja.
Okay. Nataka kujua sasa nani anahudumia wajukuu zako kabla na baada ya bomoa bomoa kutokea kwenye nyumba yako?
Kabla ya kubomolewa na nyumba yangu, nilikuwa nawakidhi mahitaji yangu mimi mwenyewe katika zile biashara zangu nilikuwa najishughulisha. Maana niko nao mpaka dakika ya sasa hivi.
Umesema una watoto wako, wako wapi hao watoto kwa sasa?
Hao watoto ndio wote tuliovunjiwa ndani ya nyumba hiyo hiyo.
Kwa hiyo wao wanaishi wapi sasa?
Wako wanakula chakula, niko nao pamoja, wote tunalala nao pale pale. Kuna kijana wangu anaitwa Patrick, na mwingine anaitwa Rosemary Muhoya, ana katoto kachanga, na Ana Muhoya ana katoto kadogo kachanga vile vile ambapo kana miezi 4. Rosemary Muhoya kwake yeye ana miezi 8 ambapo hajaanza kutembea.
Kwa hiyo hao watoto wanalala nao nje.
Wote tunakuwa nao nje.
Hapa nipo na Salima Sisi, ni mama mjane, ana watoto watatu. Atatueleza kwa nini yupo hapa muda huu.
Mimi ni mama mjane, nyumba yangu ilivunjwa, niko hapa usiku kwa kupata riziki ya nasonga ugali huu nipate riziki ya usiku, kwa sababu nyumba yangu ilivunjwa na sina mahali pa kulala.
Umesema kwamba una watoto wanasoma. Kwa sasa hivi watoto hao wako wapi?
Watoto hao watoto wangu, huyo darasa 7, yani nimesaidiwa tu na jirani kwa kumuona yule ni darasa 7, kwa hiyo bora tu aendelee na masomo. Sasa kwa kumpa nauli ndio inabidi amemchukua yeye, anaishi naye nyumbani, na wale wadogo wamewaonea huruma kwa kuwachukua nao wako nyumbani kwao.
Ni wakati wa chakula cha jioni. Wananchi wa eneo la Stopover wamekusanyana na wanaanza kula. Hapa wanakula ugali na dagaa. Pengine tuwaulize maswali mawili matatu.
Naona mmekusanyana wote mnakula kwa pamoja, hii ikoje?
Tumekusanyana tunakuwa pamoja kwa sababu sisi ni wahanga, na kutokana na hali ya kiuchumi imeyumba, tumebomoa nyumba zetu, hatuna pa kwenda. Basi ndo kama hivi tunachangishana shilingi 200 300 itustiri kwa ajili ya kula kwa watoto, wazee na sisi vijana, ili tuweze kupata chochote kitu kuweza kukidhi matumbo yetu. Mama, tumekusanyana hapa tunakula kama hivi, tukimaliza hapo tunalala kwenye mikeka yetu hii, maana pa kwenda hatuna. Basi tumalize, ndio tunasubiri tena mheshimiwa naye atuone kwa jicho lingine, atufikirie wananchi wake, maana tumekuwa kama wanyama sasa.
Chakula mnachangishana wenyewe ama ikoje kuhusiana na swala la chakula?
Sio lazima chakula tunachangishana, mwenye 500, mwenye 1000 kama hivi. Mchana tupika ugali na maharage haya, tuta kidogo jioni vidagaa vidagaa na kachumbari tunakula, bali yaani tunalala gani kwanza? Tule nyama tule samaki tunalala gani? Kama vidagaa wakavu na ugali hapo tunarumagia unaenda. Tumalize vita tulizike tena. Watu maisha tunaoishi sisi nasema peni sio binadamu.
Matarajio yangu kama Mheshimiwa Rais atufikirie, hatupo hata kama atatupa maeneo hata wapi, na pesa kidogo tutajenga hata vijumba, yaani hata vyumba viwili tukae na hawa watoto hawa. Hawa malaika wajui chochote, hatukuwazaa waje wateseke.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, haya ndiyo maisha ya wakazi wa Kimara Stopover nyakati za usiku baada ya nyumba zao kubomolewa na wakala wa barabara nchini TANROADS kwa lengo la kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro. Kwa makala zaidi endelea kuwa nami Jacqueline Masinde wa Mwananchi Digital.